Je, umewahi sikia mtu ambaye amepewa ushauri na baada ya kupewa ushauri matokeo yake akapoteza maisha? Leo tuna kisa kizuri sana kutoka katika kile kitabu cha Samueli wa pili sura ya 13. Stori hii inamuhusu mtu mmoja jina lake anaitwa Amnoni. Amnoni alikuwa mwana wa mfalme Daudi. Amnoni bwana alimtamani sana dada yake ambaye anaitwa Tamari. Dada yake huyu alikuwa ni dada wa kambo bwana. Lakini Amnoni hakujua afanye nini mpaka aweze kumnasa dada yake Tamari. Amnoni alikuwa na rafiki yake anaitwa Yonadabu, mtu mwenye hila kweli kweli. Alipomwona Amnoni anaumia na moyoni mwake ana matatizo makubwa na mawazo mengi, akamuuliza shida ni nini. Amnoni akamweleza wazi kwamba anampenda dada yake Tamari. Yonadabu bwana akampa mbinu Amnoni, akamwambia ajifanye mgonjwa, alafu amwombe baba yake Daudi amlete Tamari aje kumpikia chakula na kumuhudumia. Mpango ukafanikiwa. Daudi bila kujua nia ya ndani akamtuma Tamari aende kwa Amnoni. Tamari akaenda kwa moyo safi kabisa, kama dada anayemjali ndugu yake, akampikia chakula na kumletea. Amnoni akapata nafasi ile aliyokuwa akiitaka muda mrefu sana. Aliwaondoa watu wote waliokuwa ndani, akabaki peke yake na Tamari, kisha akamwambia alale naye. Tamari akamsihi sana asifanye hivyo, akamkumbusha kuwa ni jambo la aibu la dhambi, lakini Amnoni hakuweza kumsikiliza. Kwa nguvu akamlazimisha Tamari na kisha akambaka. Baada ya kufanya ule uovu, jambo la kushangaza, Amnoni akamchukia saa ile ile Tamari kuliko kumpenda alivyokuwa akikuzania kabla. Kisha akamfukuza nje kwa aibu kubwa, akatoka usoni pake. Kaka yake Tamari ambaye alikuwa anaitwa Absalom aligundua kilichotokea. Alichukia sana, lakini hakusema kitu. Akaamua kukaa kimya Absalom. Absalomu akamchukua Tamari akaishi naye. Akakaa huko Tamari kwa kaka yake kwa muda wa kama miaka 2 hivi. Miaka 2 baadaye Absalomu akapanga kulipiza kisasi. Akaamua kwenda kumuua na kumwangamiza Amnoni. Je, tunapata funzo gani sasa katika simulizi hii? Funzo la kwanza, mawazo mabaya yasipodhibitiwa yanaweza kuharibu maisha kabisa. Ushauri mbaya kama wa Yonadabu unaweza kukupelekea kwenye maangamizi makubwa. Dhambi huzaa maumivu makubwa. Unatakiwa kuwa makini sana, na tena dhambi inaweza kupelekea masikitiko, sio kwa mtu mmoja tu, bali kwa watu zaidi ya mmoja. Haki ya Mungu huja hata kama itachelewa. Naam, mimi ni msimuliaji wako ninaitwa William Charles. Karibu katika makala nyingine. Bye.